Mtazamaji, unatazama taarifa za Jukwaa la KTN ikiwa ni sehemu ya Suala Nyeti. Leo tunaangazia utendakazi katika serikali ya kaunti ya Samburu na wageni wetu wako studioni, naibu gavana na waziri wa masuala ya utalii, biashara na viwanda. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Na tulipokuwa tukielekea mapumzikoni, niliuliza swala ambalo linahusiana na faida ambazo wenyeji wanapata kutokana na masuala ya uchimbaji wa madini. Kwa hivyo kufikia sasa madini wamekuwa wakifaidika vipi? Sheria imekuwa ikitekelezwa jinsi ambavyo inafaa katika kuwafaidi wale wenyeji wa jamii ya Samburu?
Nafikiri hapo awali na hata sasa uchimbaji wa madini haijaimarika sana kusema kweli. Kwa hivyo ni sasa hivi ndio tunajaribu kuwavutia watu. Kila nafikiri ile kitu ilikuwa imefungia kuweza kuchimba madini hukule ni mambo ya mabarabara na transportation na vitu kama hizo. Na pia
Kwa hivyo na wewe bado ni wewe unasimamia masuala ya viwanda. Kuna viwanda vyovyote ambavyo vinapatikana Samburu?
nafikiri ile viwanda ambazo zinapatikana Samburu ni ile kidogo kidogo kama ya mambo ya jua kali. Hizo ndio tunaweza kuwa tunafanya, na pia mambo ya ushanga, kina mama wanahusika sana na mambo ya ushanga, na nafikiri hizo viwanda vidogo vidogo ndio sana sana inapatikana huko, hatujafungua mambo ya madini kubwa kubwa ambayo zimeimarika huko.
Kwa hivyo mpango wako kama waziri wa masuala ya utalii, masuala ya biashara, masuala ya viwanda, ni mpango upi ambao umeweka wa kuimarisha maisha ya wenyeji wa kaunti hiyo?
Kama vile tunajua kwamba watu wengi wa Samburu ni wafugaji wa wanyama, na tunajua kuwa pia mambo ya wanyama saa hii kulingana na ukame na vitu kama hizo zimekuwa zikiathirika sana, na kwa hivyo kama county government tunajaribu sana kuona kwamba hao pastoralists pia wanaingilia mambo ya biashara, hasa pia kutumia biashara wanyama wao kuuza na kuimarisha maisha yao kulingana na biashara ya wanyama. Ya pia mambo moja, kitu moja muhimu sana pia ni kujaribu kuregister cooperatives. Pia wengi wajihusishe na mambo ya cooperatives, na vile tunajua ya kwamba cooperatives saa hii ndio inaongoza kwa mambo ya uchumi Kenya. Kwa hivyo tumejaribu pia kuinua mambo ya cooperative na kuwasaidia na kuwafunza ili watu wajiunge kwa mambo ya cooperative kama ya uchanga, kama ya groups za kina mama, na pia kama ya dairy, kama ya cereals na hizo kama hizo. Hizo ndio zimejaribu kuimarisha. Nafikiri tumeinua sasa mambo ya cooperatives imeelekea karibu 100. Na zamani ilikuwa kama 30 na haikuwa wanafanya kazi vizuri. Na kwa sasa hivi wameimarika kiasi. Pia kama Samburu tumetenga fund ya kuweza kusaidia vijana na kina mama. Bila shaka tunajua pia kwamba hao ndio wako vulnerable kwa mambo ya kazi na pia kwa mambo ya uchumi. Na kwa hivyo tumetengeneza farm ambayo tunapatia kina mama loans, na hizi loan ni interest ni low, na tunajua kwamba wengi wetu Samburu ama watu wengi wa Samburu hawana ile security ama ya kuweza kuomba loans kwa commercial banks. Na kwa hivyo tunatengeneza sheria ambayo wanaweza kuomba loans kwa hiyo fund through group guarantee, ama kikundi ndio wanaweza na kuwa security ya kuweza mtu kuomba loan. Na kwa sasa nafikiri tumepatia na vikundi karibu 400 groups, na kuna wengine wamegraduate kupata mara ya pili. Kwa hiyo tunaona sasa wanajihusisha kufanya biashara kwa njia mingi. Kwa hivyo tumejaribu pia kujenga masoko kwa mahali mbalimbali katika kaunti ili waweze kujihusisha pia na mambo ya biashara, mambo ya mboga na vitu kama hizo. Kwa hivyo hivyo ndio kazi ambayo tunashughulika kuona kwamba watu pia wanajihusisha na mambo ya biashara.
Naam. Na ulitutajia awali, naibu gavana, kwamba mmeimarisha pia kilimo. Unajua wengi wanaposikia Samburu, jamii ya wafugaji, wanaona tu ni mifugo. Je, ni kilimo cha aina gani ambacho mmekiinua katika kaunti ya Samburu?
Sisi kama kaunti, najua sisi ni wafugaji, lakini kuna sehemu ambayo tunaweza lima, na hiyo ni katika constituency moja tunaita Samburu West, ambao inaweza kuwa arable, unaweza lima na upate mapato. Kama county government tumeweza kununua trakta 29. Before hii wakati ya ugatuzi tulikuwa na trakta mbili ama moja katika wilaya mzima ya Samburu, lakini sasa katika hii mfumo wa ugatuzi tumeweza kununua hizo trakta, tumeweza kuwapatia wakulima mbegu ambao ni certified. Tumeweza pia kuwasaidia kwa fertilizer ili waweze kupata mapato ambayo inaweza wasaidia ili wawe na chakula katika mji wao ama katika manyata zao ili waweze kupunguza ile hali ya kuomba chakula katika shirika za World Food Program. Na tumeona mapato imekuwa mengi. Kama mwaka uliopita tumeweza kuuzia mahindi National Cereals Board ambao ni historia katika kaunti ya Samburu. Haijawahi kuwa na uuzaji wa mahindi ama cereals katika hizo boards. Na sasa tunaona kwamba tukiendelea kuweka nguvu, tutaendelea kuwa na mazao. Na nafikiri mwaka huu pia tumeweka juhudi sana ili tuweze kuhakikisha kwamba kila mkulima anaweza kufanya ekari 2, 5, na pia tumeweza kuwasaidia kusubsidize mafuta ya trakta ili na wanafanya katika vikundi kama wards, na tuko na area ama ya ekari karibu 4,000 ambayo inaweza kuchimbwa na tupate mazao.
Kwa hivyo kuna maji ama wanatumia nini katika kilimo?
Ni rainfed. Lakini sasa hivi karibuni pia tumeanzisha irrigation schemes, na kwa sasa tumeanzisha irrigations mbili katika Lulu na katika Arsi. Tunajua kwamba ni sehemu ambayo tunaweza kunyunyizia maji mashamba ili tuweze kupata matokeo mazuri ambayo inaweza saidia hiyo consistency yenye nilikuwa nakuambia ya ekari 4,000. Kwa hivyo tunaendelea tukihakikisha kwamba wananchi wetu wanaweza kulima na watengeneze pia feedlots ambao saizi county government pia tumewasaidia katika ile kupeana dairy goats na kama 250, na tumepeana pia dairy cattle ambao ni 35, na tumeweza kupatia metric tons kama 200 ya seeds ili waweze kupanda. Kwa hivyo tunaendelea kwamba agriculture ndio itatusaidia sisi kama wafugaji ili tuweze kuwa food sustenance. Na hiyo ni one of the big four ya president, na pia ni manifesto pia gavana wetu, ni programs ambao gavana wetu anatia pia mkazo.
Na anapotaja mifugo, awali pia ulikuwa umezungumza kuhusu ngamia, kwa sababu mara nyingi tunasikia kuna mashindano ya ngamia katika kaunti ya Samburu. Yanahusu nini na mwananchi anafaidika vipi kupitia mashindano kama hayo? Yanafanyika vipi?
Tukiongea mambo ya ngamia, nafikiri ngamia ni mnyama kama vile Deputy Governor ameshaongea kitambo hapo awali kwamba ni mnyama ambaye anastahimili ukame, na kwa hivyo kama serikali ya kaunti tuna sana sana Wasamburu sana sana wanajihusisha zamani sana na mambo ya ng'ombe na mbuzi. Ngamia ilikuwa chache sana, na sasa kaunti ya Samburu inaona ni ngamia, anahimiza watu wafuge ngamia, na nafikiri katika nini sekta ya agriculture wamejaribu kununua ngamia mingi ili watu waweze kujifunza, na watu sasa pia wanajinunulia ngamia. Kwa hivyo sisi pia ni wachungaji wa ngamia hapo kitambo. Kwa mambo ya kuongea mambo ya Camel Derby, ni kwamba nafikiri ni Samburu peke yake ndio iko na mchezo wa ngamia, na hiyo ni mchezo ambayo ni ya kitambo sana na tumefanya sasa kwa miaka 29. Kwa hivyo hii ni 29 edition, na Ni mchezo ambaye inavutia watalii kutoka mbalimbali, both international na hapa pia Kenya. Na kwa wakati tunacheza hiyo mchezo inaleta traffic kubwa sana Samburu. Watu wengi wanakuja kutoka nje na kutoka pia hapa ndani, na bila shaka wananchi wa Samburu wanafaidika kwa njia kubwa sana kwa upande ya biashara, sababu watu wanakuja huko wanatumia pesa na watu wanafaidika kwa mambo ya mahoteli, kwa mambo ya chakula na mambo mingi. Kwa hivyo watu wanafaidika sana kwa sababu Samburu kama serikali wanafaa ni hii mchezo. Kwa hivyo sio mchezo ya kupanga ili tuweze kupata faida kama kaunti, lakini watu wanafaidika. Kwa njia nyingine kaunti inafaidika kwa sababu watu wanakuja wanajua Samburu inakaaje. Kwa mara mingi watu wakikuja huko mara wanakuja na mapesti na nguo light, wakifikiria pengine mara ni area joto sana, na kuja mara wanastukia ni pahali baridi zaidi. Kwa hivyo tunafungua njia ili watu waweze kuona kwamba Samburu ni mahali pia kufanya biashara, ni mahali wanaona utalii huko Samburu na wanajionea uzuri ama the beauty of Samburu County ambaye tuko naye. Na kwa hivyo kwa utalii ni marketing tool yetu moja, na sio tu kwa Samburu peke yake, hata Kenya mzima.
Naam, kuna na Maratu Christine anauliza bwana DG, swala la ukulima, usalama na ajira umelipa kipaumbele kwa kiwango kipi? Na mwingine amesema pia, je, niwaulize mnapambana vipi na ufisadi katika kaunti ya Samburu?
Nafikiri tumewapa kipao mbele ukulima kwa sababu nimekuambia tumenunua trakta hizo 29, ni tunaweka katika sehemu ambayo tunaweza kulima, na ndio sababu tumesema kwamba wakulima tunawapatia tractors, tunapatia mafuta, tuna subsidize ili waweze kuongeza ekari ambao wanaweza lima, na pia tunasema kwamba ufisadi pia tunabambana kama serikali kwa sababu tunahakikisha kwamba kila afisa amesign performance contract, na pia tunaweka uwazi procurement process ili mwenye anaweza kufanya kazi na county Samburu ako sawa sawa kufanya hiyo biashara na Samburu.
Naam.
Kwa hivyo tunafanya vitu kwa uwazi na pia tunafanyanga public participation ili watu waweze kujua kwamba kazi ambayo tunafanya ni yale ambayo tumeweka katika budget, na tunahakikisha kwamba wanafuatilia pia, kwa sababu tuko na hiyo local FM na kila wakati tunakuanga na sessions ambayo tunafanya face to face conversation na wananchi, na pia idara husika pia wanaenda wakipatiana extension service kwa wananchi wetu.
Muda umekwisha, lakini ningependa kwa ufupi sana, sekunde chache sana, ugusie swala la usalama. Mmezingatia vipi ama mnaimarisha vipi usalama katika kaunti hiyo, hususan ambao utovu usalama ambao unatokana na wizi wa mifugo na mambo kama hayo, unashughulikia vipi?
Usalama ni mandate ya national government, lakini sisi kama county government tumefanya kila tuwezavyo kwa sababu tunajua kwamba tumetengeneza hizo conservancies ambao waziri amesema conservancies, na kwa sasa tuko na conservancies 11 na imeweza kutusaidia sana kwa upande wa usalama, kwa vile barabara zetu ziko sawa, zinalindwa vyema na our scouts wa conservancies, na pia sisi tumefanya peace building na communities ambayo yanahusika. Tumefanya programs na Pokot, tumefanya programs na Turkana, na pia tumekuwa na kamati ya usalama katika kaunti ya Samburu, na pia tunafanya na national government ili tulete uwiano wa watu wetu.
Naam. Naam.
Yeah.
Asante sana naibu gavana Julius Lesot, naibu gavana Lesotho.
Leseto.
Leseto. Naibu gavana kunradhi, kaunti ya Samburu, na Peter Leshakwet ambaye ni waziri wa utalii, biashara na viwanda. Shukrani sana kwa muda wenu. Nadhani tutajadili katika kipindi kingine, na ningependa kushuhudia mashindano hayo ya ngamia nione yalivyo.
Karibu.
Labda nitakuja kule Samburu nione jinsi hali ilivyo.
Karibu.
Shukrani sana pia mtazamaji kwa kutuazima sikio tangu tulipoanza. Sina la ziada. Nampisha Mary Kilobi na taarifa za KTN leo. Usiku mwema.
KTN News. Get the whole story.